Nini wamekusahau? Wapo watu wengi utasikia huyu alikuwa rafiki yangu wa karibu. Utasikia huyu nilimsaidia. Utasikia huyu tulihangaika wote. Mbona leo amenisahau? Amenisahau pengine kwa sababu amefanikiwa. Amenisahau pengine kwa sababu amepanda cheo. Amenisahau pengine kwa sababu amekuwa mtu maarufu. Amenisahau pengine kwa sababu amepata pesa. Zipo sababu nyingi ambazo zinazoweza kusababisha mtu akusahau, na ukizijua zitakusaidia kuondolea stress na pressure kubwa sana. Kwa hiyo leo nataka tuziangalie sababu tano ambazo zinamfanya mtu kukusahau. Sababu ya kwanza ni kumchukulia mtu kama mtu wako wa karibu wakati sio wa karibu. Kuna wakati unaweza ukafikiri mtu fulani ni mtu wako wa karibu sana, kumbe ni yale mazingira tu ndiyo yaliyowakutanisha. Kwa hiyo muda ukifika wa kuwa tofauti, utaona ni kama amekusahau, kumbe kiukweli hakuwa rafiki yako. Wewe ulimchukulia kama rafiki yako, lakini yeye hakuchukulia hivyo. Hata akiambiwa ataje listi ya marafiki zake, wewe hautakuwepo katika listi hiyo. Unakuta ni mazingira tu yaliyowakutanisha, aidha ni mazingira ya shule au mazingira ya chuo au ni mtaani kwenu au ni kazini, ndio ambayo yaliyowaunganisha na mkawa karibu, lakini mioyo yenu wala haikuungana. Sababu ya pili, pana watu ambao wakipanda juu wanaamini kwamba juhudi zao ndio ambazo zimewafikisha hapo. Kuna watu ambao pengine mlisoma nao au mlikuwa nao pamoja, lakini leo wamepata vyeo vikubwa, wamekuwa watu wakubwa. Ukiwaangalia unaona ni kama wamekusahau, lakini wao wakikuangalia wanakuona wewe ni mzembe, kwamba wao walikuwa na bidii na ndio maana wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mtizamo tu ambao waliokuwa nao. Sababu ya tatu, pana marafiki ambao wakipanda juu kimaisha wanaachana na marafiki ambao wapo chini, na anakuwa pamoja na wale ambao waliofanikiwa wenzake. Sababu ya nne, wakati mwingine Mungu anakuwa amekuepusha na jambo fulani tu. Lakini sababu ya mwisho ni misingi yenu inapotofautiana. Sasa anachoamini unakuta wewe huamini tena. Kwa mfano, wewe una imani ya Mungu, lakini yeye ana imani na waganga wa kienyeji. Kwa hiyo watu watakusahau kwa sababu mbalimbali, lakini siku zote kumbuka, mtu akikusahau haimaanishi kwamba huwezi kutimiza malengo yako. Hata kama akikusahau, ila Mungu anakukumbuka, na wewe unachotakiwa ni kufocus katika malengo yako. Badala ya kulalamika mtu fulani amenisahau, wewe furahi tu, kwa sababu future yako haipo mikononi mwa yule aliyekusahau. Future yako ipo mikononi mwa Mungu.